Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza.
Ila tunakuomba kitu kimoja. Sio unakwenda miezi 6 mwaka mnaachana, utatuvua nguo.
Kaniahidi mimi anamzalia Manara mtoto. Mapema tu.
Ila uzae ukiwa ndani ya ndoa. Umeshaelewa? Zaa ndani ya ndoa, alafu kitu kingine mnatuumiza sana.
Unafanyia sifa.
Sifa mnatuumiza sana, mnatukomoa.
Kama mnatukomoa vile.
Acheni kuishi Haji, acheni kuishi hivyo basi.
Yaani Haji kama vile anafanya yani kama kutukomoa. Yaani mahusiano kayafanya kama sisi tuliotangulia kwenye mahusiano tumeoa, hatufai.
Hopeless, hatufai.
Sio vizuri.
Zai tupo chini ya mguu wako, tusameheni.
Sio vizuri. Haji Manara naomba kitu, naomba apunguze spidi.
Alafu watu wanauliza ule msuli ndani ulivaa na nini?
Spidi ni kubwa sana.
Maana yake sifa ya msuli unavaa kama ulivyo. Wakati unacheza ndani ulivaa na nini?
Ha?
Bukta MWIJAKU.
Ha?
Ulivaa hivyo tena?
Bukta MWIJAKU.
Jamani.
Alafu umemwangalia hana kitambi. Anyoka.
Jamani waandishi sasa.
Haji anaona pazuri nye. Anyoka.
Zunguka, zunguka.
Waoneshe.
Onyeshe.
Waoneshe vitu vya Haji, waoneshe.
Alafu mpumbavu tunakuja kuomba kugombea nipime suti unanipa bei zako za Alhamisi kazi.
Angalia wale wasanii wanakwambiaga vipi leo sijui nina show. Hujawaona hapa.
Hujaona.
Wanafiki sana hujawaona hapa.
Hilo lizingatie, umwambie.
Zingatia leo.
Marehemu Ruge alikuwa THT.
Alikuwa THT.
Lakini sisi kama Suti Bega tumeamua kupeana ajira vijana. Leo hii Benson yuko kwetu sisi, lakini pia na ataimba Ijumaa.
Na ataimba Ijumaa. Acha kuongea sana. Ijumaa ataimba.
Kuna msanii mwingine anaitwa
Kuna kuimba na kuperform. Ataperform ataimba.
Na kuperform ni shida.
Hata perform.
Hapa ataimba, atatuimbia.
Haya, kuna msanii mwingine anaitwa Sajei.
Ana nyimbo yake moja hatari.
Kiboko kabisa.
Sajei kiboko kabisa.
Tatizo Yanga sana.
Yanga Yanga usikiaje MWIJAKU?
Unaniumiza.
Kiboko kabisa huko.
Mpaka sasa hivi una wasanii wawili.
Lazima.
Wawili.
Eh?
Na mimi watatu.
Taratibu. Taratibu taratibu.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songo. Haya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe, wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji.
Abe baba.
Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.